Of course kaweza kupiga mwingi, amemprove Diamond wrong, kawaprove Watanzania wengi wrong.
Katika msanii ambaye anamuumiza kichwa sana kwa sasa msanii Diamond Platnumz, basi ni msanii Harmonize. Msanii Harmonize amekuja kitofauti kabisa katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Mwanzoni msanii Diamond Platnumz alikuwa akisema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kujaza show Marekani. Ndipo msanii Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba wapo ambao wanaweza kujaza show Marekani, na yeye ndiyo akatoa mfano alipofanya show huko Marekani. Na huenda nikakuuliza, jana aliweza kuzungumziwa msanii gani? Msanii ambaye alizungumziwa ni msanii Harmonize na picha yake na Alikiba. Juzi alizungumziwa msanii gani? Alizungumziwa msanii Harmonize na ngoma yake na Mabantu. Kwa hiyo msanii Harmonize amekuwa akizungumziwa sana katika midomoni mwa watu na kuandikwa katika media kubwa kubwa ndani na nje ya Tanzania. Na labda nikuulize tena, unadhani msanii Diamond Platnumz ameachia ngoma ya Unachezaje kwa sababu gani? Kwa sababu msanii Harmonize aliweza kuacha ngoma na Mabantu, ngoma ambayo ilikuwa midomoni mwa watu sana na kuzungumziwa na media kubwa kubwa. Ndipo kilichomfanya msanii Diamond Platnumz atoe ngoma ili jina la Harmonize lisizungumziwe katika midomoni mwa watu. Maoni ya mdau wanasema kwamba kwa sasa msanii Diamond Platnumz ameishiwa na huu ndio muda wa Makonde kuonyesha kwamba kuna wasanii waliokuwa wana uwezo zaidi ya msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz muda wake umepita, sasa awaachie wasanii ambao alikuwa akiwadharau na kuwabana kwa mikataba ambayo ilikuwa ikiwaumiza. Ndipo msanii Harmonize alipoachana kabisa na msanii Diamond Platnumz na kufanya kazi zake yeye kama yeye, na matokeo yamekuwa makubwa sana. Sasa katika platform kubwa kubwa jina la msanii Harmonize limekuwa likishika namba 1, huku majina ya wasanii kama Alikiba, Rayvanny, Diamond Platnumz yakiwa chini ya msanii Harmonize. Hii inamaanisha kwamba msanii Harmonize amezidi kuwa msanii mkubwa ndani na nje ya Tanzania, na amewaaminisha Watanzania kuwa msanii Diamond Platnumz sio msanii namba 1, bali kuna wasanii waliokuwa zaidi yake yeye. Mimi nataka maoni yako, unazungumziaje hii kitu? Je, ni kweli kwa sasa msanii Diamond Platnumz amepitwa na wakati na huu ndio wakati maalumu wa msanii Harmonize? Mimi nataka udondoshe comment yako chini kisha unambie ni kweli kwa sasa msanii Harmonize ni msanii ambaye anatikisha ndani na nje ya Tanzania. Ndipo comment yako tutaifikisha mahali husika na tuone comment kama zako zimefika ngapi, kwani msanii Harmonize amekuwa msanii wa pekee sana ndani na nje ya Tanzania. Nataka maoni yako uyafikishe ili tuone msanii gani ambaye amekuwa akizungumziwa sana hapa Bongo, kwani maneno yamekuwa mingi sana kwa msanii Diamond Platnumz, Harmonize. Watu wawili hawa wamekuwa wakizungumziwa sana ndani na nje ya Tanzania. Na hii ndiyo Theone Official ambayo inakuletea habari kemkem za ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. The One. Endelea kuwa na mimi kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Sina zaidi, ulikuwa na mimi Mr. The One. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official.